Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Hivyo basi kama mnavyotuzoea mara kwa mara kwenye matukio mbalimbali, ila hii ya leo ni moja katika tukio ambayo ni kubwa na inatuumiza hata sisi ambao tuko mnatutazama sasa hivi. Niwajuze tu kuwa leo tuko hapa kama mnavyotuangalia hapa ambapo tulipo ni monchwari. Tumekuja kuchukua mwili wa mzee wetu ambaye ni mzee Mukandama Ndolandola Yangya ambaye amefariki, amepoteza maisha. Niwaambie tu kuwa hapa ambapo tulivyo tunakuja hapa monchwari ili kuchukua mwili wake upate nafasi ya kupelekwa nyumbani kwake, na baada ya kupelekwa nyumbani kwake aende afanyiwe ibada kanisani, na baada ya kufanyiwa ibada mara moja wapelekwe, mwili wake upelekwe hapo Mboko ambapo ataenda kuwekwa kwenye makazi yake ya milele. Mtazamaji wetu wa AC Company na pia ndugu kwa jamaa hili la Bashi Ndolandola, tunasema poleni sana sisi kama vijana wenu wa AC Company. Na nikukumbushe tu kuwa ndugu mtazamaji, mzee Mukandama ni wa jamaa la Babungwe Bashimboko, na ndo maana ile yeye ataenda kuzikwa hapo Mboko. Hivyo basi kwa mengi zaidi endelea kuungana nasi AC Company TV ili utaona matukio yote mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe pia familia baadhi wameenda na boti asubuhi, sasa hivi wako Mboko wanasubiria mwili wa marehemu ambao utaenda kufika leo hii hapo Mboko ili wapate kumzika makazi yake ya milele. Na sisi kama AC Company TV tutakuwa nao mwanzo hadi mwisho hadi pale ambapo tutakapoishia, maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwafikishia taarifa zote ambazo zitakavyotembea na ratiba zote za msiba mpaka mwisho pale utakuwa uko nasi AC Company TV. Endelea kuungana nasi ili upate matukio yote mwanzo hadi mwisho.
Ni kwa sababu ya mwili wa mpendwa wako ambao sasa tunahitaji kuondoa hapa na kupeleka huko ambapo tutakwenda kusitiri. Sasa huduma ambayo itafanyika hapa, Bwana uwe pamoja nasi hapa, wewe uwe miongoni mwetu, utende kazi pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Naona maisha ni yenye maana kwa kila Mkristo wa kweli. Nashiba na shiba rohoni kwa ya Mungu na moto wa mbinguni ni ulimo napata kukaa nuruni kabisa Baba na nuruni Yesu Mwokozi. Kweli nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ni ulimo napata kukaa nuruni kabisa Baba na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu. Na sasa kwa mvua na jua la mbinguni na kila Mkristo wa kweli. Tunashiba shiba rohoni kwa raha ya Mungu nawe kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimo napata kukaa nuruni kabisa yona nuruni Yesu Mwokozi. Imba shiba rohoni kwa raha Baba yangu na moto wa mbinguni ni ulimo napata kukaa nuruni kabisa yona nuruni Yesu Mwokozi. Imba na shiba rohoni kwa raha ya Mungu. Shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni
Pole pole mona pata kukaa
Imba na shiba shiba rohoni bara ya Mungu na moto wa mbinguni ulimona.
Igonge kule, igonge kule kumwisho.
Mtazamaji wetu, tumefika tayari kwenye mtaa ambapo marehemu alipokuwa anaishi, na kama mila na desturi za Wabembe, mwili wa marehemu hauwezi ukapelekwa kwenda kuzikwa direct bila kupitia nyumbani kwake. Kama unavyoshuhudia mwenyewe jinsi mwili wa marehemu unavyokaribishwa na watu jinsi wanavyoendelea kuumia, ni jambo la kuumiza sana. Inaonekana mzee alikuwa ni mtu mwema sana kwa watu, na kama inavyoonekana jinsi gani watu wanavyompokea. Usisahau kuwa mzee alikuwa ni mfanyakazi wa parke pale jijini Uvira, na mzee huyu ambaye leo tunaenda kuuaga mwili yake kwa mara ya mwisho kabisa leo, na pamoja na familia na pia hata nyinyi ambao mnaotufuata mtaenda kushuhudia jinsi gani mzee ataenda kuagwa kwa majonzi. Basi endelea kuungana nasi AC Company TV ili tufikie hapo kwenye hilo tukio ambalo tutaenda kuona jinsi gani mzee atakavyozikwa.
Msaidiane hapo, msaidiane hapo. Ah, msipandishe sana, jua mbao. Unapandisha sana. Tavunja huu masikio. Kwa katikati atoke, achomoke katikati. Shusha chini. Shusha chini, shusha, shusha mkono, shusha mkono. Mwaka ndio kwanza ndani.
Sawa, piganisha.
Baba yangu ndiye mshauri wangu, mshauri wangu nani hapa, mshauri wangu.
Yo, rafiki yangu, babu yangu we, rafiki yangu we, unaniacha yatima we.
Mtazamaji Mtazamaji wetu wa AC Company TV, hapa ambapo tulipo ni Quartier Kimanga, ambapo ni Murai kwenye kanisa la Methodiste Libre ya Kimanga. Hivyo basi hapa tumekuja ili kuja kuona ibada ya mwisho ya marehemu ambaye ni Mukandama Ndolandola na YANGYA ambaye sasa hivi hatupo naye tena duniani. Wacha nichukue nafasi hii kuwapa pole familia nzima ya Washimboko na pia watoto wa marehemu walioko South Africa, walioko Malawi, walioko sijui nje hata ya Afrika na jamaa la Bashindolandola kwa ujumla. Tunatoa pole, maana huu msiba sio msiba mdogo, ni msiba mkubwa kumpoteza mtu mkubwa wa familia ya Bashimboko. Hivyo basi baada ya kutoka hapa, safari ni mara moja tunaelekea direct mpaka Mboko, ila kabla tujaenda Mboko tupate nafasi ya kufuata mahubiri na ibada yote mwanzo hadi mwisho ya kumwaga mzee.
Baba Nakupaka mashauri mtoto wangu utanikumbuka naye. Baba yetu baba. Baba wa watoto wengi baba.
Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemani, siyasahau kamwe. Huzuni nyingi uliona katika teso lako, ulipoachwa peke yako na wanafunzi wako. Mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemani. Kwa maana maandiko yanasema, furahini katika kila jambo, mkiwa katika furaha tushukuru, tukiwa katika masikitiko tushukuru. Na ibada hii ya kusindikiza mtumishi wako ni mikononi pako tunaweka, na kabla ya mambo yote tunatarajia kikombe cha msamaha, kwa maana sisi ni wanadamu. Wakati ambao tunaangukiwa na kiama kama hiki, mawazo enda huko na huko, vitendo badilika. Kwa hiyo Mungu wetu tusamehe, takasa huyu mama, takasa wa baba na vijana, ili tuoshwe ni sopo ya damu yako. Ukisha kuturumia, ibada fupi ni katika mikono yako tunaweka, kuanza na kumaliza. Wewe utakuwa dereva na ni wewe utakuwa msimamizi. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbizaji, twende na nyimbo mbili.
Yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa Mwokozi neema yake ataokoka kwa kuwa
Ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishaye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11 mstari wake wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili 4:17. Mungu aishaye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amen.
Machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milango ni ya lulu, mjini mzuri, dhahabu njia zake na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sina budi ya kusema Bwana Yesu asifiwe, sababu huyu ni mume wangu. Ni mume wangu, ni yeye alinioa, nichukua ningali mdogo kwa baba yangu na niliishi naye. Na sina haya ya kusema ya kwamba tena yeye ni mtoto wangu wa imani. Amena. Ni yeye niliyemzaa kiroho. Na wimbo huu nitauimba sababu mbele ya kulala tukitaka kuomba ni lazima na nilazimisha tuimbe wimbo huu. Amena. Najua njia moja ya kufikia mbingu, ingawa ikipi katika majaribu, lakini endako mjini uko juu. Na njia hiyo Yesu
Ya milele huwezi kuipewa kwa fedha na dhahabu, ni tunu ya rehema iliyotoka Baba. Amani hiyo Yesu, amani hiyo Yesu. Najua nguvu moja ya kuniponya roho, initiayo raha, amani na faraja, inanilinda vema na nguo yangu safi, na nguvu hiyo Yesu, na nguvu hiyo Yesu. Najua nikifika mbinguni huko juu, na siku ni karibu kitapoonekana, yafaa kukaza mwendo, kupiga mbio sana. Kifiko ni mbinguni, kifiko ni mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawaza tulitangaza mbele, usitulaumu, waliacha hiki, waliacha kile, kwa sababu tuko haraka haraka. Na wakati wa ibada kama hii tunatangaza kila wakati, tunakuwaka na mahotuba mbili ama maisha ya marehemu kwa ngambo ya jamaa, na tunamalizia na kanisa. Karibu jamaa, kisha jamaa tunasikia kwa kanisa.
Kwa niaba ya jamaa la Bashindolandola, mimi naongea napana maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina ifuatayo: Mukandama Ndolandola Yangya Detali wa jamaa la Babungwe Bashimboko, nyumba ya Ndolandola. Marehemu alizaliwa tariki 25 ya mwezi wa 8 mwaka wa 1950 Pamboko, hapo tuko tarafa la Fizi. Baba mzazi aliitwa Mukandama Shindolandola wa jamaa la Babungwe Basimboko, nyumba ya Ndolandola. Mama wa marehemu aliitwa Mwaliasha Ana. Kwa jumla marehemu aliishi hapa duniani miaka 72. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi Pamboko. Marehemu alioa mke mmoja wa jamaa la Basimukinji wa nyumba ya Bashindaala akiitwa kwa jina la Rebeka Neema. Marehemu alizaa watoto 12 mkiwemo wavulana 7 na wasichana 5. Watoto wote walio hai ni 8, yaani 4 walitoweka tayari. Wanaume waliobaki ni 5 na wanawake 3. Ameacha wajukuu 22.
na wote ni wazima. Kwa jumla tutasema aliacha familia ya watu 30. Marehemu alibatizwa katika kanisa la Methodist Uhuru la Rombe pa Uvira tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2003. Kazi tokea mwaka wa 1972 marehemu alikuwa akifanya uchuuzi. Ilipofika mwaka wa 1973 hadi hivi amekufa, alikuwa mtumishi pale kuparke ya hapa Uvira. Vile vile amekufa, alikuwa yuko chef d'avenue wa Kakungwe ya pili. Magonjwa iliyombeba, aligonja kwa muda mrefu, alikuwa na probleme ya rheumatism na sukari. Magonjwa hii amefanya nayo kabisa karibuni miaka 10, na ni magonjwa hayo yaliyompeleka. Basi kwa hiyo tunasema Mungu amuweke pahali pema mahali aendapo.
Mwajiri mkuu ni Mungu ambaye amepangia kila kiumbe ijara lake. Ni Mungu amepangia kila kiumbe mshahara wake. Jicho lako lisione vibaya kwa baraka ya mwingine, kwa sababu ya muda mwingi umefanya katika kazi ya Mungu, na yule ambaye ameokoka hivi karibuni akalipwa sawasawa na wewe. Amen. Ndugu huyu sisi tulimjua kwa majina yafuatayo: Mandama Yangya Ndolandola alikuwa Mkristo kamili aliyebatizwa kwa maji mengi Parombe tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2003. Pia mshiriki wa meza ya Bwana. Ameshirikiana na kanisa kwa utoaji wa michango mbalimbali, zaidi mchango wa kujitolea kwa Mungu binafsi kufuatana na hali yake ya afya kuzorota. Alijisikia kuchukua usukani wa kuongoza kijiji chetu cha Kakungwe baada ya mzee Selemani Kota kuchukuliwa. Tangu wokovu, Ndolandola amefanya nasi miaka 19 ya Ukristo bila lawama kabisa. Mtu mpole aliyebadilishwa na Mungu kulingana na tabia yake ya mbele, labda wewe ungefikiria, lakini huyu ambaye sisi tunamshuhudia ni mpya kabisa katika Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ya haya yote, sisi kanisa tunamtakia mapumziko mema peponi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasikia maandiko kama hivi kwa Yohana 14 mstari wake wa kwanza hadi 6 utasoma. Kisha yeye kusoma tunasikia Wakorinto wa pili 5 na mstari wake wa kwanza hadi 5. Karibu.
Na mstari wake wa 16.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amen.
Tutasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 5. Biblia inazungumza, kwa maana tunajua ya kama nyumba ya dunia ya hema yetu ilibomolewa, tuna jengo linalotoka kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele katika mbingu. Maana kweli katika hii tunaugua tukitamani sana kuvikwa na makao yetu yanatoka mbinguni. 3. Ikiwa tukikwisha kuvikwa hatutaonekana uchi. 4. Kwa sababu kweli sisi tulio katika hema hii tunaugua na kulemewa, si kwa sababu tunataka mavazi haya kuondolewa, lakini tunataka kuvikwa kusudi iliyo mauti imezwe na iliyo ile ya uzima. 5. Basi yeye ambaye alitutengenezea sisi kwa ajili ya neno hili ni Mungu, alitupa sisi arabuni ya Roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwisho kuna mashaka yatanitia tetemeko mkali. Ni heri siku zote kumtegemea yeye na kuenenda sawa katika nyayo, kwa kuwa yeye ni mtu anayeniongoza nipate kuingia katika raha. Safari.
Tutaona furaha mbinguni, ni makao ya wafu wa heri. Tutakuwa pamoja na Mungu na kumsifu Mwokozi wetu, tutafurahi na tutaabudu huko juu kwake Mungu, tutafurahi na tutaabudu siku tutaka mara nyingi furaha ya yapinduka machozi macho chungu walaki hazitakuwapo, sikitiko na shida. Humo tutafurahi na tutaabudu Abudu uko juu kwake Mungu, tutafurahi na tutaabudu siku tutaka. Barikiwe. Tutapanguzwa machozi, tutaoshwa majeraha siku tutakapofika mbingu. Sifa kwa Yesu Kristo. Ndolandola amemaliza. Mwenyewe kubakiliwa sasa ni wewe. Yake inaisha. Mwisho wake unafika, mwisho. Ndio mwisho wake unafika. Yeye na Mungu wake. Lakini sasa kinanibaki mimi, kinakubaki wewe. Lazima mtu ajiangalie na ajitazame, na ile itakuwa mzuri. Tunasoma neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza sura yake ya pili, tutakamata mstari wake wa kwanza, tunaendelea, tutaishia kwa haya mstari wake wa ngapi? Tunaweza kuishia hata kwa mstari wake wa tatu. Basi siku ya kufa kwa Daudi ikaribia, naye aliagiza Solomono mwana wake akisema, mimi ninakwenda njia ya watu wote wa dunia. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, ushike maagizo ya Bwana Mungu wako, utembee katika njia zake, ushike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kustawi katika yote unayofanya na katika pahali pote unapogeuka. Amen. Baba, tuko mbele yako asubuhi ya leo, tuko mbele ya mauti. Ndilo unalolitaka, ndilo unalolifanya. Ulipendezwa na huyu mpenzi wako Ndolandola, siku zake za kuishi hapa chini ya jua ulizihesabu, na ulitamani kwamba mchukue sasa ili astarehe, apumzike mahali pasipokuwa magonjwa, vifo na vinginevyo. Asante kwa sababu ulitamani hivi kwake. Tuko hapa tunasubiri faraja kutoka kwako kupitia utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Sina ushuhuda mwingi, nimefanya hapa miaka 3 kama vile mchungaji. Ushujaa na imani ya Ndolandola imenipa kitu kingine. Wakristo wengi wanaweza kuzunguka hii kanisa hapa, lakini wanashindwa na mapambazuko ya asubuhi. Lakini Ndolandola alikuwa hodari sana. Yeye mumupange, msimpange, atafika. Bwana atubariki sana. Mupange yeye, usimpange yeye, atafika. Watu sasa wanayaleta ndani ya kanisa. Mungu atubariki sana. Hata watu ambao wanazunguka pale wanaweza kueleza hii. Lakini tufanye nini? Maji yakishamwangika yaweze kuzoleka tena. Lile Bwana analolitaka ndilo amelifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Lile analolitaka ndilo amelitimiza. Basi kwetu ni kusema haleluya. Tunashukuru kwa ile ingine ambayo umefanya, na ile inatosha kwa maisha ya mpenzi wetu. Bwana atubariki sana. Acha nataka niseme, tuzungumuze neno kidogo juu ya njia. Njia, njia. Tutasema habari ya njia. Anasema Daudi anamwambia mwana wake Sulemani, kama vile ametawazwa kuwa mfalme katika Israeli, anamwambia sasa mimi muda wangu umefika. Bwana tubariki sana.
Muda wangu, wakati wangu wa kuishi hapa umeisha. Mwanangu, muda wangu umeisha. Lakini sasa nitakwenda njia ya watu wote. Njia ya watu wote. Njia ya mauti, njia ya kifo ni njia ya watu wote. Bwana tubariki sana. Hata walio mashujaa, hata wa general, hata wanani, hata walio na pengine na mambo mengi sana, wote watapita kwa mauti. Wote lazima wapite kwa mauti. Wote lazima waonje mauti. Na wale watakaopata uzima na wale watakaopata ghadhabu ya Mungu, lazima wote wapite kwa mauti. Njia ya watu wote wa dunia. Ninaenda kwa njia ya watu wote. Ninalokuambia ni kwamba uwe hodari. Mungu atubariki sana. Mama Rebeka, uwe hodari. Bwana yako amekwenda kwa njia ya watu wote. Kanisa la Methodiste, muwe hodari, sababu Ndolandola amekwenda njia ya watu wote. Bwana atubariki sana. Haleluya. Lakini tuwe hodari, tuwe hodari kusudi tusije tukashindwe, tupate kuwa hodari na kujionyesha kwamba tuko wanaume, tuko mashujaa, ili siku moja tutakapohama dunia hii tustarehe pamoja na Ndolandola na Kristu katika ufalme wa mbingu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe hodari, ujikaze sana, ujikaze kuwa mwanaume mzima. Katika dunia inawezekana kunaweza kuwa njia nyingi, njia za kila aina zinapatikana hapa chini ya jua. Kuna njia za kwenda mashambani, kwenda kwa mto, kwenda kuchoo, kwenda kwa nchi zingine, tuseme kwa nchi zingine. Kama hivi tuko na mpaka hapa na Burundi, hakuna mtu mwenye atakwenda Burundi asipokuwa na CPG. Hakuna mtu. Njia za kwenda huko na kule. Lakini njia tunataka kueleza hapa, tunataka kusema njia ya kuona uso wa Mungu. Bwana atubariki sana. Njia ya kwenda mbingu, njia ya kwenda mbingu. Hizo zote ambazo tumesoma, tumesema ni njia za vichorochoro, njia ambazo zina mwisho wake, zina mwisho wake. Lakini Biblia inataka kusema njia ya kwenda mbingu ambayo Yesu alieleza. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa hiyo njia. Yesu njia, njia ya uzima, njia ya kushinda mauti, njia ya neema, njia ya baraka. Bwana tubariki sana. Haleluya. Lakini inahitaji kila mmoja anayepita, atakayepita katika njia hii awe na kitambulisho. Kitambulisho, awe na kadi, kitambulisho chake ambacho atakachokionyesha kwa njia ile, na ile kitambulisho ambacho atakachokibeba na kukionyesha katika njia ile ni imani pamoja na utakaso. Mungu atubariki sana. Haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huu utakatifu, ambapo hapana mtu atakayemuona Mungu, hata sirekanda hata muona Mungu kama hana kitambulisho. Hata uwe nani, hautaona Mungu kama hauna kitambulisho. Kitambulisho cha kwanza ni imani yako kwa Kristo. Bwana tubariki sana. Haleluya. Kitambulisho cha pili, uwe na utakaso. Unaweza kuwa na imani, lakini kama hauna utakaso utapotea mwili na utapotea roho. Yesu atusaidie. Ndolandola akatambua hilo mbele ya wakati, akakiri kwamba Kristo ndiye Bwana. Sifa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Akakiri kwamba Kristo ndiye Bwana. Jinsi nilivyoishi, jinsi nilivyomuona, jinsi nilivyomuona, Hata wakati nilikwenda kumwangalia kwa mganga, niliona huyu ndiye yuko na imani ya ajabu. Mimi niliambia bibi yangu nje, nikasema no, Ndolandola haiko. Mke wangu Ndolandola haiko. Lakini yeye yuko anasema Mungu anasaidia sana. Nashukuru Mungu anasaidia. Lakini anachunga kukata roho. Naye angali anasema Mungu anasaidia. Bwana atubariki sana. Wengine imani yao pengine ingekuwa sasa imani ya kupanda kumilima, imani ya kutafuta njia zingine. Bwana tuhurumie. Mzee wetu ngini ababele yuko kule. Bwana tuhurumie sana. Tufanye ibada tusifanye ibada, kama mtu akuchagua njia na ana kitambulisho cha hiyo njia, ibada yako itafanya kitu? Ibada yetu ni bure. Tuimbe. Watu wako wanasema Bwana mtunze afanye nini? Mahali pema. Hakuna kama pahali pema, kama alitayarisha na Mungu wake, sinaisha, sinatosha ile. Hatuna ingine wakati ya kumsema Mungu wewe mtayarishie na mahali pema. Yeye na Mungu bilishaisha, sababu alijitakasa mbele ya wakati. Alikuwa na imani ya tegemeo ya kumtumainia Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ile inatosha kwa ule mtu. Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Akija kwa njia ya mimi ana uzima wa milele. Haleluya. Biblia inataka kutuambia kwamba kuna njia inayoonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini mwisho wa hiyo njia ni njia ya upotofu. Mezali, ukisoma Mezali 16:25, kuna njia inayoonekana kwamba ni njia nzuri, ni njia nzuri, njia unayoiendea inaonekana ni njia nzuri, lakini ni njia ya kukuletea mauti, ya kupoteza uzima na mwili wako wote unapotea. Bwana tuhurumie sana. Dada mmoja akagonjwa, dada mmoja akagonjwa, mwimbaji mashuhuri anagonjwa. Sasa wakati aligonjwa, mama anauliza mtoto binti, sasa mama ni nini? Mama, mama kichwa, mama nini? Kichwa mama. Mama kichwa. Twende kwa mganga. Kumbe wako wanaenda kutunza na mtoto tayari alikwisha kutoa mimba, lakini alifichika mama yake ile mimba, na mama hakujua. Inawezekana sasa wako kwa mganga, kumatunzo kwa mganga, yule binti anakufa. Na mganga sasa wanakuja kuona kumbe njoo kenyewe kiliua binti hii, tulikuwa tunatunza tunza vingine vingine, kumbe alitoa mimba. Aliona hiyo njia ya kubeba mzigo ni njia nzuri, njia nzuri sana, anapaswa aolewe, lakini anaolewa njia zenye hazikuwa halali, njia za vichorochoro, njia za kumwaibisha, njia za kuacha yeye anadharauliwa, anadharauliwa. Anachukua mzigo, anaona hapana, kuliko kubaki na mzigo, acha niibomoe. Kisha kichwa kinauma, twende kwa mganga, matunzo, matunzo. Mwisho njia yake iliishia wapi? Njia yake ilikuwa na mwisho, kikaleta mauti kwake. Bwana tuhurumie sana, Bwana tuhurumie. Iko wapi? Hauijue. Uko mwimbaji, uko mtumishi, lakini hauijue iko wapi njia ya kufikia makao, ya kufikia makao ambapo Kristo anakaa pamoja na Mungu Baba. Iko wapi hiyo njia? Tutaipata wapi? Tutaipata kwa njia nyingine, lakini ni kwa kumwamini Yesu, kwa kukaa ndani ya Yesu, kwa kuishi pamoja na Kristo na pamoja na utakaso, utakaso wa kweli. Hiyo njia itatufikisha mahali ambapo makao ya nuru, makao ya nuru, makao ya neema, makao ya baraka, makao ya utukufu ipo, ni katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Katika mbingu ni pale tutakwenda kustarehe. Njia zako lazima uzichunguze, uangalie. Unaweza kuficha mtu mwingine njia zako, lakini yeye aonaye, yeye aonaye aliye Kristo anakuona, anaona jinsi unavyotembea, anaona jinsi unavyoishi. Uko na jitapa, niko miaka kanisani, haitoshi. Makahaba watatutangulia. Bwana tubariki sana. Haleluya. Makahaba watatutangulia. Makahaba watatutangulia. Kiwa hatuingie katika njia iliyo sambamba, makahaba watatutangulia. Na iko aibu, iko aibu. Nimeishi kanisani miaka, nimekaa, nimekuwa mtumishi katika kanisa, nimehubiri neno la Mungu, nimepanda milima, nimeshuka mabonde, nimetoa zaka, nimetoa michango ya kanisa, lakini siku moja uambiwe sikujue wewe, ondoka, sikujue. Iko aibu. Ni sababu gani unakosa kufanya urafiki na Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Bwana atusaidie sana. Mbingu utastarehe na utakaa pamoja na Ndolandola na Bwana wetu Yesu Kristo. Rebeka, wafu wako wafu, wafu wako wafu, Ndolandola afu, maiti yake itaamushwa siku moja na itaimba kwa shangwe na itapokelewa kwa vigeregere. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha pokea neno la uzima. Kinachobaki ni kwa kila mtu alifanyie hesabu katika maisha yake, yaani kujitambua. Eske mimi ninatembea katika njia ya namna gani? Ni kwa kila mtu, na tunataka kutoa changizo.
Nitatawala tena, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa, tumeahidiwa, hata nikifa. Baba na mama, twende kwa Yesu. Baba na mama, twende kwa Yesu. Baba na mama, twende kwa Yesu. Hata nikifa. Baba na mama, twende kwa Yesu. Baba na mama, Baba na mama, twende kwa Yesu. Hata nikifa. Tumeahidiwa, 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 tumeahidiwa.
Shukuru Mungu wa mbingu na nchi, uliyeko uliyekuweko, kapo hili ambalo walio wako wameandamana kunyosha mikono yao, wazidishie neema mahali ambapo wametoa, wafurike baraka pekee. Asante kwa sababu utaacha matoleo haya yafanye kazi shambani mwako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Ya mbinguni, Baba muweza yote, Baba anayejua nyakati na majira, ulijua kwamba kwa tarehe hii 22 mwezi wa 7 2022 tutakusanyika hapa kwenye kanisa Kwa ajili ya kusindikiza huyu mpendo wako uliompenda zaidi yetu Ndolandola kwa ibada yake ya mwisho. Sifa zikurudi, sababu Bwana Yesu umetenda, umefanya, umetimiza wewe. Basi hatuna la kusema sisi, tunasema haleluya, tunasema haleluya kwako. Sasa tuko hapa kwa saa hii, mara ya kwanza tunainua hili jamaa lililoachwa, mama, watoto, wakaka na wadada, wababa wadogo, washangazi na wengine wote, wajomba na kanisa. Wana wako wanasononeka, watu wako wanaumia, maana kifo kinatisha, kinatisha kwa kila kiumbe. Baba, nani anayeweza kuleta faraja? Anayeweza kuleta faraja ni wewe tu mmoja, ambaye ulimfariji Ayubu, ambaye ulifariji yule mama ambaye watoto wake wote waliharibishwa, waliuawa, lakini faraja zako zilikuwa tele na unaendelea kufariji watu wengine. Fariji watu wako, fariji ili jamaa, fariji ili jamaa, leta matumaini kwao, na zaidi wakae ndani yako, waishi milele ndani mwako, sababu watakapofariki dunia hii wastarehe katika ufalme wa mbingu, na watakwenda kuwaona wote ambao wamewatangulia. Watamuona mzee Ndolandola akiwepo na mavazi meupe, mavazi ya utukufu, mavazi sio ya kuchakaa, lakini mavazi mapya. Asante kwa sababu utawabariki. Tunaombea safari kutoka hapa kuingia Mboko, safari nzito ngumu ambayo inahitaji msaada kutoka wewe. Wewe tangulia, uende mbele na watu wako waje nyuma yako. Nuru yako imulike, vunja kila kusudi la giza katika njia, bali neema na baraka yako iwe juu ya watu wako. Watu wasitiri mwili kwa salama na warudi yako tena warudi kwa salama. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, tulinde mioyo na nia zetu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Mwokozi wetu, na baraka za Mungu Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae nasi daima tangu sasa na hata milele. Ni kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi Bwana. Amen.
Matendo ya Mungu
Vijana.
Tumetoka kanisani, ndugu mtazamaji wa AC Company TV, na hivyo basi wafanyakazi wenzake wa marehemu ambaye ni mzee Mkandama wameomba nafasi pia mzee apate kufikishwa alipokuwa anafanyia kazi ili pia kumuaga. Ambapo unaposhuhudia ambapo tupo ni sehemu ambayo mzee alikuwa anafanyia kazi. Hivyo basi tutapata nafasi vile vile ya kusikiliza alikuwa kiongozi wake mkuu wa kazi hii ya hapa kuparke. Hivyo basi endelea kufuata hotuba yake mwanzo hadi mwisho, alafu tutakuja kukujuza ni nini kingine ambacho kitakachoendelea.
Sisi wote tuko hapa ni kwa ajili ya hii tukio ambalo limetukia. Mwili wa ndugu yetu ulipitia hapa kwa sababu ni hapa alikuwa anatumika, ni hapa alikuwa anaishi muda wa saa mingi ya maisha yake tangu pale alianza kazi. Unajua, wakati sisi tunaingia kukazi, tunaingia asubuhi na tunatoka hapa jioni. Ni kusema hapa ndio tunafanyaka saa mingi katika maisha yetu. Ni hivi mwili ulipita hapa na ni ndugu yetu ambaye tumetumika naye sana. Mimi ninasimama mbele hapa ni kwa jina la wakubwa wangu wako pale, procureur de la République na president wa tribunal de paix na wa magistrat. Mimi ndiyo secrétaire divisionnaire ambaye nilikuwa chef direct wa marehemu hapa. Ni mimi nilitumika naye, ni yeye alikuwa karibu yangu, alikuwa anatumika tangu vile mimi nilifika hapa, nilimkuta sawa. Mimi nilifika hapa na 2012, lakini nilimkuta na siku mingi alikuwa anatumika katika section ya action publique. Ni pale alikuwa anatumika hadi hivi Mungu amemtoa.
Kwa kazi ambayo aliifanya tunashukuru sana. Mimi binafsi sawa vile shefu wake wa karibu, niko mwenye kujazwa na huzuni sana, sababu ijapo alikuwa ananipita kwa miaka ya kuzalika, lakini mzee Ndolandola aliniheshimia sana. Alikuwa kila wakati anapofika hapa kwenye ofisi anapitia kuniona na kunisalimia bonjour mon chef. Alikuwa anaongeza ile mon chef, tunasalimianaka bonjour chef, lakini yeye alikuwa anaongeza kila bonjour mon chef kila siku ambayo alikuwa anafika. Na kwangu inabakia vraiment donda ndani yangu kumpoteza mzee sawa ule ambaye tunaachana naye bila hata kosa fulani. Basi ni ile tulipenda asema mwili upitie hapa uje kuaga mahali ambapo alikuwa anatumikia na baadaye anaweza kusafirishwa. Tunakuwa na wakubwa wangu sijue wanakuwa vile vile na neno la kuwaambia. Asante.
Mtanisamea nasema mu français, juu Swahili itakuwa nguvu. Je ne sais pas par où commencer. Je crois qu'il faut commencer par remercier le Seigneur, lui qui a toujours donné, qui a toujours retiré. Le souffle que nous avons, ça lui appartient. C'est lui qui décide en dernier ressort. Au nom de tous les magistrats du ressort du tribunal de grande instance d'Uvira, au nom de tous les défenseurs judiciaires et du personnel judiciaire, je présente mes sincères condoléances à la famille éprouvée, à la veuve qui est restée, à qui nous disons beaucoup de courage. Courage, pourquoi? Ce n'est pas la première personne qui meurt. Depuis le commencement, au moins depuis que Adam a péché, nous sommes voués à la mort. Donc c'est un destin pour nous tous. Celui qui garde le souffle de vie en a décidé pour notre frère Ndola. Je l'appelais en son temps Vendolo. Personnellement, je l'ai connu en 2010, ici même, lorsque je suis encore juge ici. C'est un vieux, comme on le disait, et comme on vient de le dire, qui collaborait avec tout le monde. Il n'avait pas de problème avec des gens. Il était humble et sociable. Aujourd'hui, il nous a quittés. Nous regrettons amèrement sa disparition. C'est un grand travailleur. Il nous a aidés dans les actes de procédure, dans plusieurs façons de faire. Il a aidé quelques-uns à devenir ce qu'ils sont aujourd'hui. Pour ceux qui sont au secrétariat, qui ont acquis de son expérience. Aujourd'hui, vieux, tu es parti. Nous ne pouvons pas arrêter ce qui est arrivé à votre corps qui s'est séparé de son âme. Nous ne rendons que gloire à notre Seigneur. Allez-y en paix. Que la terre de nos ancêtres vous soit douce et légère. À la veuve, nous sommes là pour vous.
Kisha hotuba ni muda wa kumuaga marehemu. Kama unavyoona watu wanaendelea kumuaga umoja kwa mwingine. Natoa pole kwa wafanyakazi wote wa Uvira kumpoteza umoja wa wafanyakazi ambaye alikuwa anafanya kazi haswa kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye sasa hivi hatuko naye, ambaye ni Mukandama Ndolandola na YANGYA, ambaye anaendelea kuagwa na wafanyakazi wenzake kama unavyoshuhudia kwenye video yetu, ndugu mtazamaji wa AC Company TV. Niseme tu pole kwa wote ambao sasa hivi kama unavyoona ni Jambo la kusikitisha sana tena sana, inauma sana kuona mzee anavyoagwa na heshima zote, ndugu watazamaji wetu. Na baada ya hapo kuna kingine ambacho kitakachofuata tutawajuza kama kawaida yetu. Ni direct tunapeleka mwili wa marehemu hadi ambako ataenda kuwekwa makazi yake ya milele hapo Mboko. Na hivyo basi endelea kuungana na AC Company TV. Nikuombe tu kama hauja subscribe channel yetu, subscribe ili mradi uwe unapata matukio yetu mara kwa mara. Usitoke kando na TV yako ili ushuhudie mpaka pale ambapo mzee wetu ataenda kuzikwa. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hapa ambapo tumefika ndipo ambapo marehemu atakuja kufikishwa. Kama unavyoshuhudia watu wapo wengi wengi sana ambao wako hapa. Hivyo basi kama nilivyokujuza mwanzo kuwa kuna watu walitoka Uvira mpaka Mboko na boti, sasa hivi wameshawasili, tuko hapa na mwili wa marehemu tayari umeshawasili na sisi pia tumewasili. Hivyo basi ndugu mtazamaji wa AC Company TV, hapa kutokuwa hotuba ndefu sana. Hapa hotuba itakuwa ni fupi tu ambayo itakuwa ya kumwaga marehemu, maana hotuba imefanyika Uvira kwenye kanisa la Methodist Kimanga, na hivyo pia hotuba imefanyika hata pale ambapo alipokuwa anafanyia kazi. Na hivyo basi hapa ambapo tulipo ndo ambapo mwili wa marehemu unafikishwa, na baada ya hapa tutaenda kumweka kwenye makazi yake ya milele. Hivyo basi nitoe pole kwa jamaa lote la Washimboko ambao wote ambao wako duniani, na hivyo nitoe pole kwa familia ya Washindola Ndola, nitoe pole kwa watoto wa mzee ambao wako South Africa, Washindola Ndola ambao wako Malawi, na wale ambao wako nje hata ya Afrika, ambao wako nje Maulaya, ma Australia, mawapi. Hivyo basi tunatoa pole na sisi pia kwa watu wote wa hapa Mboko ambao wanapata msiba mkubwa wa mzee wao ambaye alikuwa ni mshauri mkubwa.
Tunashukuru kwa maana tumetembea sawa kutoka Uvira na kufika hapa, tulitembea pamoja na wewe bila tatizo na bila magumu, na sasa tunataka toka nchi ili tusindikize mtumishi wako tena. Kazi yenyewe tunaweka katika viganja vya mikono yako. Hii kazi ndogo ambayo tutakapofanya tuyafanye pamoja na wewe, na baadaye tutarudi na waza tutarudi pamoja na wewe. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Siku chache na wataipe zawabu na taji la uzima. Nangoja sana Bwana ye, kama zamu wangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona saa kwamba Yesu yu karibu ya kweli, kwa dalili zote ninaona saa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache za vita yao kweli tena Yesu mfalme atakuja, tutaona ona furaha na raha, hata tu upeleka kwake juu. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu muangojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona saa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona Karibu ya kurudi. Siku chache, siku chache, machozi yashi. Mungu, Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi, kwa mlango nitaingia mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawaza huyu mzee wetu wa kanisa la parokia la Kimanga alifariki tangia siku ya Mungu, siku ya Mungu, na parokia mzima ikaanza kulala pale kwake nyumbani na maibada kila siku na kukesha, kwanza siku ya Mungu mpaka pale jana, makesha kwa makesha na maibada kwa maibada. Na kufika asubuhi tulienda chugua mwili kumorge, tukashuka pale kanisani tukafanya ibada kubwa ya kumsindikiza. Kila kitu tulimaliza, na kinachobaki tunashukuru Mungu kwa sababu tulitembea sawa kutoka pale Kimanga Uvira mpaka kufika hapa, tumetembea sawa, na hapa hatuna ibada lingine. Kinachobaki ni ibada ndogo kule kwenye makaburi. Na kwa hiyo chenye tutafanya, tutaita ule mwenye alisoma maisha ya marehemu kwa jamaa, atasoma na kisha yeye kusoma, tunaomba Mungu, na mara moja tunashuka makaburini na tunamsindikiza mzee wetu. Haleluya! Karibu msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaomba Mungu. Naweza hatuna ingine mahutuba, ile inatosha. Na kama kutakuwa mahutuba ingine inakuwaka siku ya kusambaza. Tutaomba Mungu na mara moja vijana tunashuka na mwili wa makaburini. Mwalimu, omba Mungu.
Ndivyo ulivyotaka. Mchana huu mchana wa sherehe, sherehe ya mwisho ya ndugu yetu Ndolandola Yangya ambaye ameaga dunia na kurudi kwako, kwa sababu wewe ulimpenda zaidi yetu. Tunakutanguliza katika kila hatua. Kwa muda huu sasa wa kumaliza sherehe hii ya leo, tutangulie Mungu katika njia tutakayoiendea hadi kufika hapo mahali pa mwisho ambapo tutaulaza mwili wa ndugu yetu. Vipingamizi vyote katika jina la Yesu tunavikemea. Jitukuze wewe kama Mungu unayestahili kuitwa Mungu, sababu hata kuzimu itakukimbia wewe, kwa sababu huyu ni mtumishi wako. Mahali ambapo tutamweka Yesu Kristo, wewe utangulie. Amani yako iende pamoja naye, faraja yako Mungu ibaki pamoja na familia. Utukufu na wewe na heshima tangu sasa na hata milele. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen.
Usimame.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi Tangaza Injili ni faida kwetu na kuitangaza Injili inapoingia kumsifu Mwokozi. Na mimi ninataka kufika kuimba pamoja na wao, tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu. Walio upendo watamuhimidi. Imba walio hudumu kwa pendo Baba watamuhimidi. Imba walio hudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru mara tena kwa sababu tumepata kibali mbele zako ya kusimama mbele ya nyumba ya mwisho ya mtumishi wako Ndolandola. Tunahitaji Mungu jitukuze na kuonekana. Seremoni fupi ambayo tutafanya hapa Bwana, acha wewe uponekane, sisi tupotee. Tunavunja kila nguvu za giza. Ulisema ya kwamba inasamani mauti ya mwenye haki. Acha ujidhihirishe na kuonekana hapa Bwana. Bariki huduma zote na malaika wa mbinguni kushuka kutushiriki na kulinda nyumba hii. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen.
Tunaanza. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishaye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11 mstari wake wa 25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yuhai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19 na mstari wake wa 25. Hatukukuja na kitu duniani, tena hatuweze kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6:7. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaye njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wake wa kwanza hadi 6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi maiti
Shusha mwili, vijana bashuke mara moja.
Bado mapele mwasha.
Ule anjibe ya ule.
Kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Tazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza huu ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi ama wachungaji wamekuwa watupe udongo. Wachungaji jamaa.
Tunaendelea na watu wengine waanze kuweka udongo na wengine tunasaidiana kuimba. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hukumu, jua litazimika siku hiyo ya mwisho na utasikia nji kusanyaga hano kwa furaha bali makapi yote yatapwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa imba, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa mahubiri yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa imba, makapi yote yatatupwa motoni, pamoja naye wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mungu. Wote watakusanya kwa furaha bali makapi yote hiyo rafiki utakuwa wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja, wataimba isa kwa sauti ya nguvu kumshangilia wote kwa furaha Baba haleluya, haleluya, rafiki utakuwa
Kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, mwili wa marehemu ndo kweli unaanza kufukiwa ndani ya udongo, na hapa unavyoona ndo watu kabisa wanaenda kumwaga marehemu. Nikujuze tu kwamba sisi ni AC Company TV, Faith in Tomorrow, chaguo la wengi vile vile, maana kazi yetu ni kuwafikishia habari na pia tunafanya kazi zingine nyingi tu sana hapa jijini kwetu Uvira. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba hizo ambazo zinapita chini ili uwe unapata habari zetu. Subscribe channel yetu ili mradi utupe nguvu vijana wenu ambao tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuwafikishia taarifa zote zile za dunia, bila kusahau kuwa AC Company TV haishi tu kufanya kazi ya TV. Vile vile tuna watu ambao tunakuwa tunasaidia wajane, mayatima na wale wasiojiweza ambao wanakuwa wanapitaga kwenye kampuni yetu ama kwenye TV yetu ya AC Company TV. Ni muda wako wewe ambao una moyo mwema, unaweza ukasaidia kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo chini ili uongee na sisi upate nafasi ya kuwa unapata. Unaweza ukawa una maoni yako, una lolote lako, una harusi, una mambo mengine, tu contact kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo chini ili mradi utupe nguvu sisi AC Company TV. Mimi ni Asmani Roshan niliyoko mbele ya kamera, nyuma kamera ni mkurugenzi wangu Abema Charles.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafika mwisho, lakini hatutakosa kushukuru kwa vijana wetu ambao wameshughulika kwa kufanya hii kazi. Hatuna kitu ambacho tunaweza kuwalipa, lakini mutalipwa tukifika katika uzima wa milele. Haleluya. Na tunaweza kuwaonyesha. Kuna mmoja wanaweza sema bali wenyewe walisindikiza mzee ni banani? Mimi ndio mchungaji wake wa pale parokia la Kimanga na mwalimu wake na mwinjilisi wa parokia na wengine wa mama tuko nabo, na tutakosa kushukuru parokia la Kimanga kama vile nilitangaza pale, tangia siku ya Mungu hadi leo wanakesha pale kwa marehemu, na mchana na usiku, na maibada na vyombo na mangoma, tangia siku ya Mungu hadi leo. Lakini na siku moja tutawashukuru kanisani. Haleluya. Watu wa Kimanga, sawa vile maandiko yanasema, msikose kwa kutenda mema, mtavuna kwa wakati wake, msipozimia roho. Amen. Na mara moja, Mungu wa rehema nyingi, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminiye yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho, tukubaliwe machoni pako, tupewe baraka ili ambao mwana wako mpendwa atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, njoni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, murithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya, twakusihi Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi wetu na Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele. Amena.